Halo mpenzi mtazamaji wa DMendTV, karibu katika makala nzuri sana ambayo inahusia masuala ya kilimo, na leo hii tutazungumzia hasa kilimo cha vitunguu saumu. Kaa nasi na uweze kupata mafunzo haya moja kwa moja, na ili uwe unapata video zetu moja kwa moja, basi unakumbushwa kubinya subscribe button ambayo iko chini ya video yako mkono wako wa kulia. Moja kwa moja tutakwenda kuanza kwa protocol hizi ama tunasema hatua hizi. Tutaanza aina ya udongo. Kwanza tutaelewa kwanza kilimo cha vitunguu saumu kikoje. Pia tutakuja aina ya udongo, hali ya hewa, upandaji wa mbegu, kumwagilia ama namna ya umwagiliaji. Pia tutakuja kuangalia kuvuna na kutunza. Na pia tutaangalia ni faida zipi tunazipata katika kilimo hichi cha vitunguu saumu. Kwa utangulizi tufahamu kabisa kwamba vitunguu saumu ni vitunguu ambavyo hutumika kama zao la biashara, lakini pia ni zao la chakula ambalo ni zao lenye bei pia, lakini ni zao ambalo lina faida hasa kwa upande wa biashara. Lakini pia vitunguu saumu imetumika ni kama tiba. Pia kuna video ambayo ilipita ambayo inaelezea maajabu ya kitunguu saumu, hivyo ni vizuri sana ukaweza kucheki video ile na ukaweza kujua nini hasa kipo mle ndani na pia ni faida zipi ambazo unaweza kuzipata kupitia vitunguu saumu. Kwa hiyo kitunguu saumu huwa kinatumika tena kama tiba. Moja kwa moja tukaanze uandaaji wa mashamba, lakini pia namna gani tunaweza kuangalia vipengele mbalimbali ili kuandaa shamba letu na pia kuweza kuhakikisha kilimo hichi cha vitunguu saumu kinakwenda vizuri kabisa na kinaleta manufaa. Kwanza tukianza na aina ya udongo, hapa tukizungumzia kwenye upande wa aina ya udongo, udongo ambao unahitajika hapa hasa ni ule udongo ambao unakuwa mweusi mweusi. Ule udongo ni mzuri kwa sababu unakuwa na mchanganyiko wa mbolea asili ambayo inatokana na mimea yenyewe pamoja na wanyama. Hii kwa kitaalam tunaitwa organic farming, yaani inakuwa na mchanganyiko wa mimea iliyooza lakini pia hata kinyesi cha wanyama. Kwa hiyo inatakiwa udongo uwe ni ule mweusi kwa sababu tunaamini kabisa ule udongo mweusi tukiangalia sifa zake mara nyingi inakuwaga na pH nzuri ambayo inastahimili mazao mengi. Mazao mengi unakuta yanastawi katika udongo ule, lakini kwa udongo mwingine mwingine basi itabidi uweze kuupima kitaalam zaidi, na inatakiwa uwe na pH kuanzia 5.5 hadi 6.8. Kwa wale watu ambao wamesoma sana kemia hapa nadhani au biology nadhani hapa wanafahamu. Na pia kupima pH ni vyema ukawashirikisha wataalamu ambao wanajua kupima udongo, au pia unaweza ukaineutralize pH kwa sababu kama hujui pH yako ya udongo ikoje, unaweza ukaineutralize kwa kutumia kitu ambacho ni cha asili kabisa. Haya tunasema ni majivu yale ambayo umetoka kuchoma mkaa wako, yale majivu yale ambayo yanakuwa na rangi ya majivu ndo unayachukua yale, basi unaenda kumwaga shambani ili kuneutralize kiwango cha asidi pamoja na bezi. Lakini pia katika utafiti imegundulika kwamba udongo wako baada ya kuutifuatifua ama kulima, tunasema urefu wake kutoka chini ambapo jembe liliweza kukita kunyanyua udongo ule mpaka juu, inatakiwa kuwe na urefu wa inchi 6 hadi 8. Hapa kwa rula unaweza ukapima kwa rula ile za watoto ambazo wanaendea shuleni zile, ikawa kwa inchi 6 hapa nadhani ni sentimita 15, lakini kwa inchi 8 hapa nadhani ni sentimita kuanzia 20 kwenda juu. Kwa hiyo ni vyema ukafata vigezo hivi, hii itakusaidia sana ili uweze kufanya kilimo chenye manufaa na chenye faida sana.
Lakini baada ya kuangalia udongo na pia kwenye udongo mbolea ambayo inatakiwa itumike iwe ni mbolea ya asili, kwa sababu vitunguu saumu havitakiwi mbolea ya chumvi chumvi. Ile mbolea ya chumvi chumvi inafanya muda mwingine vitunguu hivyo vinakuwa vidogo sana, au licha ya kuwa vidogo sana basi inafanya kuviunguza, kwa hiyo vinakuwa havistawi vizuri. Usitumie mbolea ya chumvi chumvi. Mbolea ambayo inastahili sana sana hapa, tumia mbolea za asili, sana sana mbolea kama samadi. Kabla hujafanya kilimo kile, basi ni vyema ukaweka mbolea juu na pia ukalimialimia, inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu unakuwa umechanganya ule udongo pamoja na mbolea yako safi, basi unaweza ukalima zao hili la kitunguu saumu. Tunashauri usitumie mbolea ya chumvi chumvi ambayo inakuwa na urea ndani, kwa sababu hii inakwenda kufanya vitunguu vyako ama ile mbegu inakwenda kusinyaa na lakini pia inaweza ikaungua mazima, kwa hiyo ukawa umeua mbegu yako na isiweze kustawi. Lakini tukija kwenye hatua ya pili ambayo ni ya hali ya hewa, hapa kwenye kuangalia hali ya hewa tutaangalia kimo cha usawa wa ardhi kutoka baharini, ama kwa kitaalamu wanasema sea level. Hiyo ni kwa kitaalamu, kwa wale ambao tumesoma jiografia basi mambo hayo tunayafahamu kama hivyo. Lakini urefu wa kimo kutoka chini ya bahari hadi kwenye ardhi basi kuwe na mita 200 hadi 500. Maeneo haya yanafaa sana kwa kilimo cha vitunguu saumu, na hii ni mikoa ile ya nyanda za juu kusini na kaskazini, mikoa kama ya Mbeya huko, mikoa kama ya Iringa, mikoa kama ya Ruvuma, Rukwa, mikoa kama ya Moshi, Kilimanjaro, mikoa kama ya Arusha, Shinyanga, Tabora, Mwanza na mengine ambayo inapatikana kwenye kimo hichi, kwa sababu mikoa mingine imerenji kuanzia mita 800 hadi mita 2000. Kwa hiyo ni vizuri sana ukaangalia kina cha urefu wa ardhi kutoka usawa wa bahari. Na hii ili isikupe shida, ni vizuri basi kama una simu ya smart yenye data, basi unaweza ukafungua pale ukaangalia mkoa wako upo kwenye kima gani kutoka usawa wa bahari, huwa wanakuwa wanaonyesha pale, na hii kwa kitaalamu tunasema ni altitude. Tukiachana hapo na urefu wa kutoka usawa wa bahari, moja kwa moja tukaangalie upande wa hali ya hewa hiyo hiyo, lakini upande wa joto pamoja na mvua. Joto linahitajika ni kuanzia sentigredi 12 hadi 25. Lakini pia kwa joto zuri ambalo linaweza likafanya vitunguu vile kukua vizuri linahitajika hadi sentigredi 30. Hili litafanya vitunguu vile viweze kukua vizuri. Kwa hiyo kwa hali ya hewa hii ni nzuri kwa upande wa joto, inatakiwa iwe kama hivi. Ikipungua 12 ni makosa, ila ikianzia 12 hadi 25 ikiwa inacheza maeneo hayo, kuna baadhi ya mikoa huwa ikicheza sana inaenda hadi 25 mwisho, lakini kuna baadhi ya mikoa hadi 30. Hiyo sio mbaya kwa sababu itafanya zao lako liweze kukua vizuri na pia litaweza kustahimili. Na kwa upande wa mvua, mvua ambayo inatakiwa iwe ni mvua ile ya wastani, mvua ambayo haileti madhara sana, ambayo tunasema mvua ya kiasi, yani iwe ni mvua ile ya kiasi ambayo hainyeshi kwa vurugu. Na pia unaweza ukacontrol mvua. Nitakuelekeza hapa kwenye upande wa umwagiliaji ili uweze kuelewa vizuri. Kwenye upande wa umwagiliaji hapa nitakuelezea utafanyeje ili kuangalia kiwango cha mvua na aina ya ulimaji ambao utatakiwa ufanye kulingana na mvua. Lakini pia tukihamia kwenye upande wa upandaji wa mbegu, mbegu hizi za vitunguu saumu, inatakiwa kwanza ufahamu kwamba mbegu za vitunguu saumu hizi huwa zinakuwa. Hivyo ni vyema basi kwenye wakati wa upandaji ukawa unaachia urefu wa sentimita 30 kutoka mstari mmoja hadi mwingine. Hapa namaanisha mbegu zako utakuwa umezipanga kimstari, yani umezipanda kufatana na mstari. Kwa hiyo utakuwa kuna mstari wa kwanza, wa pili, mpaka mistari ambayo itakuwepo kadhaa. Kwa hiyo ni vizuri kutoka mstari mmoja hadi mwingine ikawa ni sentimita 30, na huu ni urefu wa rula ile yote ya mwanafunzi ambaye anaendeaga shuleni. Kwa hiyo ni vizuri ukapima urefu huo kutoka mstari mmoja hadi mwingine, kwa sababu tunaamini kabisa vitunguu saumu huwa vikikinzana na vingine vikiwa vimebanana sana, inakuwa kwenye upande wa ukuaji ni shida, kwa sababu vinatumia sana kiwango kikubwa cha nitrogen. Kwa hiyo nitrogen ikiwa umebananisha zao hili la vitunguu saumu ama tunasema mbegu hizi umezibananisha, kwa hiyo nitrogen itakayopatikana itakuwa ni ndogo sana, hivyo utaweza kubana kiwango cha nitrogen isiweze kupita vizuri, na hii itazuia ukuaji wa mbegu yako, au wakati mwingine inaweza ikakauka kabisa. Lakini pia sentimita 15 ama inchi 6 kutoka mbegu ambayo yani umepanda, mfano umepanda sehemu moja na mbegu nyingine katika huo mstari na mbegu nyingine umeipanda kwa mbele yake. Kwa hiyo inabidi upishanishe, samani kwa kuchapia, inabidi upishanishe sentimita 15 ambazo ni sawasawa na inchi 6 kutoka mbegu moja hadi nyingine ulipopanda. Yaani hapa namaanisha kama ingekuwa ni zao limestawi, ina maana ni kutoka zao moja hadi nyingine inabidi zipishane sentimita 15 ama inchi 6. Lakini pia wakati wa kupanda ni vizuri ukatumia samadi ambayo imetokana na kinyesi cha wanyama kama ng'ombe, mbuzi, kuku, ila sio vizuri sana ukatumia mbolea ya nguruwe, kwa sababu mbolea ya nguruwe hii inaunguza sana, ina asidi kali sana, kwa hiyo inaweza ikaunguza mazao. Mara nyingi hatushauri utumie hiyo, kwanza sio nzuri sana. Tumia wanyama wengine wa kawaida kama kuku, batabata au, lakini bila kusahau ng'ombe, mbuzi, hao ndio utatumia mbolea zao. Lakini pia kwenye upande wa umwagiliaji, ama tunasema inaweza ikawa ni mvua ama ni mtu anamwagilia. Hapa inatakiwa kama ni maeneo yale ambayo yana mvua nyingi sana, ni vizuri ukalima kilimo cha matuta, yaani mistari yako ile ambayo utapanda mbegu hii ya kitunguu saumu, ni vizuri ukalima kwa mfumo wa matuta ili kupunguza kiasi cha maji mengi ambayo yanaweza kutwama ama kubakia katika udongo, kwa sababu mbegu hii ili ikue vizuri haihitaji maji mengi sana, lakini pia ili kitunguu kile kiweze kukua, ama tunasema ile balbu ambayo inapatikana kwenye kitunguu kile, ili ikue vizuri inahitaji maji machache sana. Kwa hiyo maji yakiwa mengi inaharibu gamba, lakini pia inaharibu hata nandi. Kama ulishai kumenya kitunguu saumu au ukaloanisha kitunguu saumu kikiwa na ganda lake, nadhani unafahamu kuna mtelezo fulani ambao unatokea. Sasa ule mtelezo hautakiwi. Kwa hiyo inatakiwa akiwe na maji kiasi ambayo yataweza kutunza gamba lake lile, ama tunasema lile ganda la nje ambalo linakuwa katika ile mbegu. Kwa hiyo maji hapa tunashauri kama utalima ni maeneo yenye mvua nyingi, ni vizuri ukatumia mfumo wa matuta kwa kupanga katika mistari, na utapanda katikati ya matuta yale. Usipande kwa chini ya matuta, kwa sababu kuna wengine huwa wanalimaga matuta lakini anapanda kwenye chini ya matuta, unakuta anapanda mazao yake chini ya matuta, na hii ni kulingana kwamba anataka kurahisisha umwagiliaji, kwamba maji yale ambayo yatakuwa yanapita basi yafatishe ile mistari ya matuta. Kwa hiyo usifanye hivyo kwenye upande wa vitunguu saumu. Kwa hiyo hapa kwa maeneo pia yenye joto kali sana, maji mengi huwa yanahitajika. Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini kwenye upande wa umwagiliaji. Kama kutakuwa kuna joto kali, basi hakikisha muda ambao utaupanga wa kumwagilia uwe ni muda sahihi. Na vizuri tunashauri sana kama ni kilimo cha umwagiliaji, basi kama kumwagilia uamke asubuhi hata saa 12 uweze kumwagilia, au saa 1 kabla jua halijaanza inatakiwa uanze kumwagilia. Lakini pia Kabla hujaenda kulala, kuanzia saa 12 hadi saa 1 pale pia unaweza ukaenda tena kumwagilia ili kuhakikisha kiwango kile cha unyevunyevu katika udongo wa ambao umepanda kitunguu saumu usipotee, kwa sababu kitunguu saumu kinahitaji wakati wa ukuaji wake kinahitaji unyevunyevu ama majimaji kiasi ili kiweze kukua katika mfumo mzuri ambao hautaleta athari hasa kwenye ukuaji wake. Tuhamie katika kipengele kingine, ni namna gani basi unaweza kudhibiti magonjwa ambayo yanatokana na wadudu ambao wanapatikana katika mfumo mzima wa kuendesha maisha yao, kwa sababu kuna wadudu nao wanatumia hii mimea ili waweze kuishi. Lakini namna gani tunaweza basi kuwadhibiti ili kuondoa athari ambazo zitafanya zao letu hili la kitunguu saumu kuweza kushindwa kukua. Moja kwa moja kwa wale ambao wana kipato kizuri ama wana uwezo, tunasema unaweza ukanunua dawa ambayo inaitwa copper oxychloride. Copper oxychloride hii ni nzuri sana, utatumia kupuliza katika shamba lako. Lakini pia kwenye upande wa kudhibiti magonjwa, kwa wewe ambaye kipato chako sio kikubwa sana, lakini hata kwa wewe mwenye kipato kikubwa unaweza ukatumia vitu hivi hapa, kwa sababu vinaleta uasili fulani, lakini pia ni bora katika kilimo, kwa sababu kilimo hichi ambacho nazungumzia hapa sio kile kilimo ambacho kitaenda kisasa sana, kwa sababu kile cha kisasa sana kile ni gharama kukiendesha, lakini hichi kilimo ambacho naelezea hapa ni ukisasa ule wakati tunasema ni akijabezi sana kwenye kiasili ama kwenye kisasa, kwa hiyo kiko katikati. Ndio maana hapa kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vya kisayansi nimeelezea, lakini pia kwenye upande hapa wa kucontrol magonjwa ama kudhibiti magonjwa, ni vizuri ukatumia hata majani ya mti wa mwarobaini, ukatwangatwanga basi ukachanganya, ama unaweza ukachemsha yale majani na yale maji ukatafuta pampu ambayo inatumika kupampu madawa shambani ukaweka mle, basi ukaweza kunyunyuzia mazao yako. Lakini pia ni vizuri pia ukatumia hata mkojo wa sungura, kwa sababu ule una kemikali ambayo inadhibiti sana wadudu. Wadudu huwa hawawezi kuisogelea kirahisi. Kwa hiyo ni vizuri ukatumia hata hiyo, lakini pia inapokwenda kuzama chini ya ardhi pia ni mbolea pia. Mkojo huu wa sungura ni mbolea pia. Kwa hiyo unaweza ukatumia huu, kama ni lita 1 ya mkojo wa sungura unayo, basi changanya na lita 1 ya maji ili kupunguza kiwango cha asidi ambayo ipo katika mkojo huu wa sungura. Lakini pia unaweza ukatumia majani ya mti wa mkuyu ama kwa kitaalamu wanasema peach, kwa lugha za wenzetu hizo wanasema peach. Kwa hiyo ni vizuri ukatumia vitu hivi ili kufanya kilimo chako kisiwe chenye madhara sana, kwa sababu unapotumia kisasa sana hata madhara ambayo yanapatikana katika ile ardhi yanakuwa ni makubwa. Hasa ukitumia zile chemical kali, unakuja kukuta ukija kupanda zao lingine basi unakuta linaathirika moja kwa moja, au unapata mazao kidogo na eneo ambalo umepanda ni kubwa. Basi baada ya kudhibiti magonjwa na kufanya kilimo chetu kiende kitaalamu vizuri na kikaweza kutoa mazao ambayo ni mazuri, kitu ambacho huwa kinafuatia kikubwa ni kuangalia muda wa palizi, pia muda wa kuhakikisha ulinzi na usalama katika shamba, kwa sababu zao hili huwa linatumiwa sana, kwa hiyo na pia lina faida. Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza hata ukaibiwa wakati mwingine. Kwa hiyo ni vizuri ukawa umehakikisha palizi inaenda sawa, lakini pia hata ulinzi katika shamba unakuwa ni wa kutosha. Kwa hiyo wakati wa kuvuna na utunzaji ndicho kipengele ambacho kinafuata, ndo nakwenda kukielezea. Tunategemea kwa vitunguu saumu viweze kuvunwa ndani ya miezi 6 au 5 na nusu. Tunategemea iwe hivyo, lakini pia tunategemea namna utunzaji wa zao hili baada ya kulivuna. Inatakiwa liwe ni eneo ambalo Halina unyevunyevu mwingi sana, na unyevunyevu uwe ni ule wa wastani ambao hauzidi 60% hadi 70%, yaani uwe ni unyevunyevu ambao hauna madhara ya kuloanisha kabisa lile zao, kwa sababu unapokuwa 100% ndo unakuta kitu kinaloa kabisa. Kwa hiyo unaweza ukashangaa zao lako limekauka lakini likawa limeloa tena ama limeharibika. Lakini pia tunategemea unapokwenda kuvuna, hakikisha usikate kwanza mapema ile mizizi pamoja na ule mti wake, ama tunasema lile shina lake, hakikisha usilikate mapema, unaacha hivyo hivyo, kwa sababu hapa zikipita wiki 2 ama 3 ndipo unakuja kutoa sasa ile mizizi pamoja na lile shina. Lakini lile shina usikate sana, hakikisha unaacha walau hata inchi 1 ndipo unakata, kwa sababu usipofanya hivyo ni rahisi sana ukaathiri kile kitunguu ambacho zile tembe za vitunguu ambazo ziko ndani mle zikaweza kukauka kwa haraka sana, kwa sababu utakuwa unaruhusu hewa inaingia moja kwa moja na kutoka. Kwa hiyo ni vizuri ukafanya hivyo kwenye upande wa utunzaji, lakini pia hakikisha baada ya kufanya hivyo unavua gamba moja tu la juu juu ili kuweka kitunguu chako katika hali ya usafi kwa ajili ya kuruhusu sasa kwenda sokoni. Lakini pia ni vizuri ukatumia kwa wale ambao wenye nyumba zenye sakafu au hata kama ni ya udongo chini, lakini ni vizuri sana ukatandika mkeka ambao ni mkeka wa kiasili, ndipo ukamwaga vitunguu vyako pale juu ukavitunza. Au kwa wale mnaotumia magunia, basi tumia gunia zile za katani ambazo sio za hizi za plastiki ambazo tunasema manila. Usitumie gunia za manila, hizi ni mbaya sana kwa sababu kutunza unyevu hizi ni rahisi, lakini ukitumia ile ya katani basi hewa inaweza kupenya vizuri, lakini pia inaweza vinakauka kwa muda ambao unatakiwa zaidi. Kwa hiyo pia hata joto la utunzaji lisizidi asilimia ama tunasema sentigredi 40, ambayo hii ni sawa sana asilimia kadhaa hivi, sema sijui ni asilimia ngapi kwa sababu sijafuatilia ni asilimia ngapi, kwa hiyo mtanisamea hapo. Lakini pia tunakuja upande wa matunda ama faida baada ya kufanya kilimo cha vitunguu saumu. Ni faida gani utazipata sasa? Hapa faida tunategemea kwa hekari moja, kama umeilima kitaalamu kama nilivyoelekeza, basi tunategemea uvune kuanzia milioni 6 na ikipungua ni milioni 5.5. Hapo ni kwa hekari moja. Kwa hiyo kwa hekari kadhaa unaweza ukajikuta una pesa yako nzuri na unapiga faida. Nikushukuru pia, lakini nikukumbushe kusubscribe hapo chini upande wako wa kulia kuna maneno mekundu hapo, utayabinya mara moja, kuna kengele itatokea nayo utaibinya ili uwe unapata habari zetu pamoja na mambo kama haya, makala kama hizi uwe unazipata moja kwa moja katika notification ya simu yako. Niseme asante, lakini pia kuwa nasi wakati wote, mambo mengi mazuri yanakuja.